Dakika hizi tuna somo nyeti sana ambalo linaongelea habari ya msingi. Msingi wako ukoje? Msingi. Ukiangalia katika masuala ya ujenzi, kama kuna vitu ambavyo ni vinapewa kipaumbele na umuhimu ni msingi. Hata katika maisha, mtu ambaye hana msingi mzuri, nasema kutoka kwa wazazi wake au jamii inayomzunguka, maisha yatampiga tu. Mpaka Waswahili wanasema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na nani? Na ulimwengu. Ina maana msingi ni kati ya vitu muhimu sana, ni vitu muhimu sana. Nimejaribu kuangalia kwa haraka haraka tu jinsi msingi ulivyo mzito, na hata mahala pengine unakuta kuna misingi ambayo ilibomolewa na haikutakiwa kujengwa tena, na hata waliojaribu kujenga walijenga kwa gharama kubwa sana. Mojawapo ni kwenye Yoshua sura ya 6 fungu la 26, wakati Yeriko imeangushwa, kuna maneno mazito sana ambayo Yoshua aliyatamka kama laana hivi. Fungu la 26 anasema, naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Msingi. Yaani kitendo cha kuweka msingi wa Yeriko, Yoshua anasema huyo mtu alaaniwe mbele za Bwana. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza, lakini akijaribu kuweka tu malango, mtoto wake wa mwisho wa kiume anakufa. Msingi. Wafalme wa Kwanza sura ya 5 fungu la 17 anaeleza habari ya kujengwa kwa Yerusalemu. Anasema, mfalme akaamuru, nao wakaleta mawe makubwa ya thamani ili waweke msingi wa nyumba kwa mawe yaliyochongwa. Mawe ya thamani, sio mawe tu ya juu juu. Nilikuwa naangalia haya mawe ambayo yalitumika kujengea msingi wa hekalu, nikashangaa yalikuwa yana cheo. Yaani ni kama leo ukute polisi mbwa nao wana cheo. Sasa nilishangaa mawe ya kujenga msingi wa Yerusalemu, wa ile hekalu la kwanza, yalikuwa na cheo. Yaani unajua kabisa hili iwe ni kopro, hili ni luteni, meja. Yaani nilishangaa sana. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 7 fungu la 9 anasema, hizi zote zilikuwa za mawe ya thamani, mawe ya kuchongwa sawa sawa na cheo, yaliyokatwa kwa misumeno ndani na nje, tangu msingi hata mawe ya juu, na nje vile vile hata behewa kuu, kwa cheo. Unaona jinsi msingi ulivyo kwa muhimu sana. Sasa kwa nini nimeona kwamba leo tuongelee swala la umejenga wapi msingi wako? Kwenye sura ya 7 ya kitabu cha Mathayo ambayo tutaiangalia kwa hizi dakika kwa kina. Mimi natumia Kiswahili cha kisasa, inawezekana ukatumia Kiswahili kingine cha kawaida. Sura ya 7 ya kitabu cha Mathayo. Hii sura ni kati ya sura nyeti sana ambazo Yesu ameongelea mafundisho, na ni mafundisho mazito kwa sababu anahitimisha mstari wa 28 kwamba umati uliposikia mafundisho ya sura ya 7 ya kitabu cha Mathayo, mpaka umati wenyewe ulishangaa uwezo na mamlaka ya Yesu, kwamba anaongea kwa mamlaka. Lakini ilinishangaza pia kuona kwamba Yesu anahitimisha sura ya 7 kwa kuonesha mtu ambaye anafuatilia mafundisho hayo aliyoyafundisha hapo atakuwa na faida gani. Hebu tuende fungu la 24. Anasema, kwa hiyo kila mtu anayesikia maneno yangu na kuyazingatia anafanana na mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Tuzingatie mambo yafuatayo. Kama Yesu anahitimisha kusema mtu anayezingatia mafundisho yangu anafananishwa na mtu aliyejenga kwenye mwamba, lazima tujue ni mafundisho gani aliyoyasema ambayo Yesu anasema haya ni ya msingi. Maana mengine yote amesema, sura ya 7 anasema haya niliyoyaongea mtu akiyasikiliza tu na akayafanya, na muhesabu kama mtu aliyejenga juu ya mwamba. Sasa jiulize, ni mafundisho gani ambayo yana msingi Yesu anakazania sana kwamba tuyazingatie. Tutaiangalia kidogo tu kwa haraka haraka. Sura ya 7 fungu la kwanza Kuhusu kuwahukumu wengine. Nitafanya tu summary ya haraka haraka kuhusu kuwahukumu wengine. Kumbuka ni yote ambayo Yesu anasema haya mtu akiyazingatia na muhesabu amejenga juu ya mwamba. Kuhusu kuwahukumu wengine. Kwa nini Yesu aseme mtu anayezingatia haya amejenga juu ya mwamba? Naomba usikilize vizuri. Anaongelea, anasema msiwahukumu wengine, msije nanyi mkahukumiwa na Mungu. Ndio fungu la kwanza. Kumbuka nimesema amehitimisha kusema mtu anayezingatia haya maneno amejenga juu ya mwamba. Ina maana kama hujazingatia umejenga juu ya nini? Mchanga. Maana watu wawili, ujenge juu ya mwamba, ujenge juu ya mchanga. Na aliyejenga juu ya mwamba anasema dhoruba ilipokuja, pepo zikavuma, akapata shida nyingi, nyumba yake haikuanguka. Huyu aliyejenga kwenye mchanga, dhoruba ilipokuja, taabu ilipokuja, nyumba yake ikaanguka. Lakini anasema ya kwamba anayezingatia haya mafundisho niliyoyafundisha ndiye ambaye amejenga juu ya mwamba. Fundisho la kwanza anasemaje? Msiwahukumu watu, msije mkafanya nini? Mkahukumiwa. Kwa nini ni fundisho ni la msingi? Ukweli uko hivi ndugu zangu, maneno, matendo ni mbegu, lazima itaota, yaani hata kama ufanye nini. Na ukitaka mbegu isiote, labda uimwagie maji ya moto, ndipo haitaota. Kwa hiyo mtu ambaye ananyoshea mikono wengine kwa haraka sana, mtu ambaye anahukumu wengine, mtu ambaye kazi yake ni kuona makosa ya wengine, mtu ambaye hawezi kuona thamani ya wengine, Biblia inasema huyu mtu awe makini, kwa sababu hicho kitu kitamrudia kwenye maisha, na yeye pia atanyooshewa mikono. Yaani katika hii dunia ni duara. Ndio mfano mzuri ambao napenda kuutumia. Ni kama vile dunia iko katika duara namna hii. Hakuna namna ambayo unaweza kusema ninavyoenda hivi moja kwa moja. Dunia sio katika umbo hili la kitabu. Hili umbo la kitabu ina maana ukitoka hapa, ukifika hapa, unapotea huko, huwezi kurudi hapa. Ushatoka hivi. Unless uzunguke, na hiyo sio tena mstatili au mraba, itakuwa tayari ni duara tayari umeshatengeneza. Dunia hii ni duara. Na kama dunia ni duara, hata sisi wenyewe katika kawaida tu ya kuhesabu siku na miezi ni duara pia. Tunaenda, ila tu ni kwamba tumejaribu kuifinya hii miezi, mara kuna 28, kuna 27, ila mbele za Mungu kiukweli kibibilia ni 30. Hizi 28, 27 ni za kibinadamu. Kwa bado ni duara. Kama dunia ni duara, maisha ni duara. Utakwenda tu, utamfanyia mtu kitu kibaya hapa, utazunguka, utaenda, utamfanyia mtu kitu kibaya hapa. Ujue kibaya ulichokifanya hapa kinakungoja. Kinakungoja ili siku ukizunguka ukija hapa ukutane nacho. Sasa je, na kizuri ndio ni hivyo hivyo. Mtendee mtu kitu kizuri hapa, umeshakipanda tayari. Utazunguka kwenye maisha, kile kitu kinakuhanti tu, kinakufuatilia. Kuna siku uzuri uliomtendea mtu hapa utakuja tu utakutana nao. Maana kama we sio kuukuta, wenyewe utakukuta. Ina maana itazunguka, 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 kuna mahali mtakutana tu hapo chapu. Kama ni hivi basi, fundisho la kwanza la Yesu anasema katika maisha haya tusihukumiane. Wengine tukifika hapa nasema, kwa hiyo mchungaji, nikiona mtu amefanya kosa nisimwambie amekosea. Kuna tofauti ya kumkosoa mtu, kumrekebisha na kumhukumu. Kumkosoa mtu, kumrekebisha ni kwa lengo zuri, ili awe mtu mzuri. Unaweza ukamuita, bwana tafadhali sana, hivi unapofanya sio vizuri. Hiyo ni safi kabisa. Lakini kuna kuhukumu ni kumharibu mtu, yani ni kumfanya mtu aonekane kana kwamba basi yeye hafai. Ushamtengenezea hitimisho kabisa kabisa kwamba wewe hufai kabisa. Yesu anaonya. Fundisho la pili la msingi kabisa ambayo Yesu analiongea katika sura hiyo, anasema mtu akizingatia haya amejenga juu ya mwamba. Fungu la 6 anasema msiwape mbwa vitu vitakatifu, wasije wakageuka na kuwararua nyinyi. Ukizingatia ile fundisho kwenye maisha, wewe huna pressure, umejenga juu ya mwamba. Sasa unasema mchungaji, vitakatifu ni vipi? Yaani ni hivi, huwa hii kelele naipiga sana kwa watu. Sio kila mtu wa kumwambia mambo yako. Kuna watu wengine kwa wakati huo ni mbwa kwako. Usiwape vitakatifu, anasema atakugeuka, atakurarua. Na kuna watu wengi sana mambo yao kwenye maisha yameharibika kwa sababu ya kuwapa mbwa vitakatifu. Yaani vitakatifu maana yake ni mipaka, uwe na mipaka kwenye maisha. Jitengenezee mipaka, useme bwana mimi nitatembea mpaka pale, lakini kutoka hapo kwenda kule siendi. Jiwekee mipaka. Jiwekee mipaka hata kwenye kula. Jiwekee mipaka kwamba mimi nina target yangu ya maisha, nataka nifike sehemu fulani. Kwa hiyo hata kama nina njaa kiasi gani, hiki chakula hapa sitakula, kinywaji hiki sitakunywa.
Jiwekee mipaka hata watu ambao una associate nao. Jiwekee mipaka kwamba watakuja watu, lakini huyu hata kama aje kiasi gani, sitaki urafiki naye. Sio kwamba umesema huyu haendi mbinguni, hapana, hatuwezi kumatch. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sio kila mtu ambaye utampokea kwenye maisha utapokea wangapi. Lazima uwe na mipaka yako. Usiwape mbwa vilivyo vitakatifu. Lakini saba anasema fundisho ambalo ni la msingi, Yesu anasema ombeni, omba, tafuta, bisha. Mafundisho mangapi? Matatu. Omba, tafuta, bisha. Usitarajie kwamba utapata mafanikio ukiwa umekaa tu. Hamna. Pambana. Nasema ikatokea siku moja umeomba ukashushiwa hela, usizichukue, sio za Mungu hizo. Mungu hatoi kwa design hiyo. Mungu anasema ukinyanyuka ukaomba. Sikiliza vizuri mafundisho matatu kwenye sura ya saba hiyo hiyo. Omba, tafuta, bisha. Hajasema omba, tulia. Zingatia, piga magoti, omba. Serious, omba. Lakini la pili, usije ukaishia kuomba, nenda ukatafuta. Tafuta, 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 zunguka huko, tafuta, alafu bisha. Kuna mahali utatafuta, lakini itakubidi mpaka ugongee watu. Hodi, hodi, hodi hapa jamani, vipi? Nauza karanga. Yaani kuna watu hawatajua unauza karanga mpaka uwaambie. Kwa hiyo unaweza kusema karanga hazitoki, karanga haziendi, hazitoki, kwamba yeye ulianza kutafuta wateja. Je, ulibisha? Hakikisha unazingatia hapo. Alafu fundisho la msingi anakuambia ingieni kupitia mlango mwembamba. Watu wakisoma hili fungu mara nyingi sana wanafikiria anaongelea wokovu. Si wokovu tu. Kiukweli kwa habari ya wokovu, mimi sioni kwamba mlango ni mwembamba. Kwenye wokovu mlango sio mwembamba. Wokovu tumewekewa mlango wazi. Uko wazi kabisa. Ni kumkubali Yesu, ukishamkubali Yesu yanakusaidia yaliyosalia. Lakini anakuambia kwamba mara nyingi sana vitu vizuri vinataka kupambana, havipatikani kwa urahisi. Namtolea sana mfano Dangote. Sijui vijana wanamfuata sana wengi, anasema vijana wengi wananiuliza nimefanikiwaje, na wanatamani kuwa na mafanikio kama ya kwangu. Anasema lakini utajiri wanaoona leo niliukusanya kwa miaka 35. Lakini si tukiona Dangote na magari yake yamepangana hapo yanaenda maporini, zaidi sana tunaweza kumhusisha na ibada ya mashetani. Lakini anakuambia miaka 35 napambana kutengeneza hiki kitu hapa. Kuna ukweli ambao tusiupindishe, tukubali tu kusema ukweli. Maisha ulio nayo leo ni matokeo ya wazazi wako. Kwa hiyo ukitaka wanao wawe na maisha bora kuliko ya kwako, pambana. Yaani hapo wazee wako walifika mwisho wa kunukuu. Na ukijikuta mzee wako alitembelea ndala, usipoangalia utatembea, wewe utatembea pia. Kwa hiyo lazima upambane umzidi. Maana kwa wakati wake alipambana akufikisha hapo ulipo. Pambana, mlango ni mwembamba. Watu wanapenda mafanikio rahisi sana. Vitu rahisi bila kupambana. Na shetani ameahidi. Sikatai kwamba shetani hawapi watu utajiri. Anawapa watu utajiri. Yeye aliwaambia, alisema tu kwamba ukitaka nikupe utajiri kazi ni rahisi. Hajakwambia tupambane kama hapa. Yesu anasema mlango ni mwembamba. Yesu anasema nipigie magoti. Mali yote hii nitakupa. Kama unataka urahisi, hutaki mlango mwembamba, kampigie magoti shetani. Lakini Biblia inasema ni mjinga kiasi gani mtu ambaye yuko tayari kupata ulimwengu wote alafu apoteze roho yake. Yaani eti upate ulimwengu wote wa muda alafu milele yote upotee. Ni bora nikose ulimwengu wote lakini upate uzima wa milele. Lakini ahadi ya Mungu pale pale, yeyote atakayepambana, atakayeamua kujishughulisha, Mungu hatamwacha. Nasikitika sana kwamba vyuo vyetu asilimia kubwa vinaandaa watu kuajiriwa, na hata wazazi. Ndio maneno ambayo tunawaambia watoto, soma uajiriwe, soma. Na kule shuleni pia kazaneni mpate GPA nzuri mkaajiriwe, mashirika yanatafuta GPA nzuri. Kwa hiyo tangu ni kadogo kanafundishwa kuajiriwa, kanaenda chuo kanafundishwa kuajiriwa. Kwa hiyo kanaamini kwenye kuajiriwa. Na sitabadilisha msimamo wangu, nimesema ajira ni utumwa. Wewe unaamka asubuhi kwa masaa ambayo anataka bosi wako, uniambie kwamba uko huru. Unaondoka ofisini kwa masaa anayotaka bosi wako, uniambie uko huru. Unastaafu kwa muda anaotaka bosi wako. Ukiugua kama uzalisha akakuachisha kazi, uniambie uko huru. Unapewa pension.
Ambayo haikusaidii hata kufanya chochote, kwa sababu hata hiyo akili imechoka. Yaani ni kama vile unasindikizwa kufa. Sasa hiyo ndio jamii yetu inakuwa hivyo, ikiambiwa ukaajiriwe, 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 ukaajiriwe. Sasa mtu mmoja akaniambia, mchungaji, unamaanisha kwamba watu wasiajiriwe? Sina maana hiyo. Kama ubongo wako ni wa kuajiriwa, kaajiriwe. Hamna tabu. Lakini najua kuna wengine ambao watapitia ajira kwa muda, miaka 3, 4, 5, na bado wanajitegemea. Ataondoka tu. Mimi nawaza kwamba yani ajira iwe ni option ya mwisho kabisa, vitu vingine vimefeli, ndio useme sasa nitafute ka ajira sasa. Lakini vinginevyo pambana, pitia njia nyembamba, usitafute ulaini wa maisha. Asubuhi ya leo tumeimba wimbo msingi wa kanisa ni Yesu. Katika yote ambayo nimeyaongea, ukapata ulimwengu wote, ukapata baraka zote, ikatokea huna Yesu, wewe ni maskini, huna kitu kabisa. Ndio maana akahitimisha kusema hivi: kwa hiyo kila mtu anayesikia maneno yangu na kuyazingatia anafanana na mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mito ikafurika, pepo kali zikavuma na kupiga nyumba hiyo, lakini haikuanguka kwa sababu ilikuwa imejengwa juu ya mwamba. Lakini yeyote anayesikia maneno yangu bila kuyazingatia anafanana na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mito ikafurika, pepo kali zikavuma na kupiga nyumba hiyo, ikaanguka. Tena anguko hilo lilikuwa kubwa sana. Msishangae kuona watu waliokuwa wameshikilia imani ya Ukristo vizuri wanafikia mahali wanaachia imani katikati ya safari. Usishangae, alijenga juu ya mchanga. Usishangae kukuta mtu mwingine hata alikuingiza katika imani, alikuhubiri ukaingia kwenye imani, lakini kufika katikati akaacha imani, akaachana na. Usishangae. Tatizo si kwamba alikuhubiri. Usione kwamba mtu alikuhubiri kwamba amejenga juu ya mwamba, hiyo isikutishe. Inawezekana kabisa akakuhubiri na ukaingia kwenye imani, lakini kumbe yeye mwenyewe alijenga juu ya mchanga. Kinachopima ujenzi wako umejenga wapi ni mvua, ni upepo, ni changamoto. Zitatuambia wewe umejenga nyumba wapi. Nakutana na watu wengi sana, nasikitika, anasema fulani alinisaidia nikaingia kwenye imani, lakini sasa hivi ameasi kabisa, na yeye anakunywa pombe, na yeye sasa hivi namuona anakwenda kwa waganga. Naambia usipate pressure, alijenga kwenye mchanga. Ina maana kwamba matatizo alipokuja alishindwa kusimama. Tutapima nyumba yako kwa changamoto unazozipitia. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Nasema hivi, ubora wa kiongozi haupimwi kwa maneno anayoongea. Ubora wa kiongozi unapimwa kwa changamoto anazozikabili. Hapo ndio tutajua kwamba huyu ni kiongozi au la. Misuli haipimwi kwa kunyanyua kiroba cha kilo 20. Tutapima misuli kwa kunyanyua kilo 50, kilo 100, ndio tunasema unaweza kunyanyua. Unatutishia na kilo 15 hapa ukisema na uwezo wa kunyanyua. Hakuna chochote. Beba 50 hapa tuweze kuona. Changamoto za maisha wakati mwingine, ndugu zangu, tunazipata sio kama Mungu anatuchukia. Mungu anahitaji kutufunulia jinsi tulivyo, maana wakati mwingine hatujijui hata sisi wenyewe. Unaweza ukadhani kwamba mimi niko imara, mimi niko imara, niko imara, niko imara. Hamna. Hamna. Pitia changamoto, utajua kwamba umejenga kwenye kitu gani, msingi wako uko wapi. Kama umejenga, kwa mfano niongelee kwa mambo ya Ukristo. Kama uliingia kwenye Ukristo kwa sababu ya muujiza Mungu aliyokutendea, siku muujiza usipofanyika tena katika maisha yako utaacha Ukristo. Kama uliingia kwa sababu uliambiwa kwamba utaombewa na utapata fedha na utatajirika, utapata mali, ndicho kilichokuvuta. Siku mali zikigoma unaacha Ukristo. Lakini ingia katika Ukristo kwa sababu umejua Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna wokovu kwa mwingine isipokuwa Yesu. Dhoruba zitakuja, umeng'ang'ania kwa Yesu. Itakuja upepo, umeng'ang'ania kwa Yesu. Mvua zitanyesha, umeng'ang'ania kwa Yesu. Ndugu zangu, asubuhi ya leo nahitaji kila mmoja wetu ambaye amesikia somo hili, jipime, umejenga katika msingi gani? Kama ni Yesu, uko salama. Kama ni mali, nakupa pole. Kama ni uponyaji tu, nakupa pole. Yesu ni kila kitu. Ukimpata Yesu, una kila kitu. Bwana awabariki sana.
Amen.
Basi.